Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf salim. Ndugu zangu wasikilizaji, na wasalimu katika mamkuzi mema ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, naitwa Dr. Abdulkarim Mambo Saleh, napatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Mafia na Ukami, ambayo kwamba ipo karibu na msikiti wa Manyema. Na mtu yote ambaye kwamba ananitafuta, namba ya kunipata katika namba ya simu ni 0787111990. Nitarudia 0787111990 Dar es Salaam. Hizo namba ukitafuta wakati wote unaweza kunipata katika mawasiliano. Mada leo ni kuhusu katika madawa za kisuna, dawa inaitwa Qistu al-Hindi. Kiarabu inaitwa Qistu al-Hindi, Kiarabu Kiingereza inaitwa Indian Costus. Na kuna baadhi ya watu katika lugha ya Kiswahili wanaita koto, lakini usahihi hapa ukienda katika mtandao wa Google ukiangalia Qistu al-Hindi utapata, na vile vile Indian Costus kwa Kiingereza. Na wengine wanakosea, wanafikiria kwamba Qistu al-Hindi ndiyo udikaraha au mada mengine, lakini kwa usahihi Qistu al-Hindi sio udikaraha, bali ni dawa ambayo kwamba leo nitaweza kuwafahamisha na kuweza kuelezea ni kwa nini ni katika tiba za kisuna. Kwa hivyo Qistu al-Hindi ukiangalia inafanana namna hivi. Kiarabu inaitwa Ud al-Hindi au Qistu al-Hindi. Qistu al-Hindi imetajwa kwenye vitabu. Kwa hivyo katika dawa kama hii ya Qistu al-Hindi, tukiangalia katika hadithi hii ndio inatufundisha kwamba ni dawa za kisuna. Tukisema dawa za kisuna, hapa neno za kisuna maana yake imetajwa kwenye Qur'ani au kwenye hadithi. Mtu akwambia kwamba dawa hii ni dawa ya kisuna, maana yake ni dawa iliyotajwa kwenye Qur'ani ama hadithi. Kuna madawa mengine ya Kiarabu au za Kiafrika, lakini sio za kisuna. Mtu akwambia na kisuna akutajini katika hadithi ipi ama kwenye ipi. Kwa hivyo Qistu al-Hindi ni katika madawa ya kisuna, tutajia katika Sahih Bukhari, an Umm Qais binti Mahsan annaha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul alaykum bihadha al-ud al-hindi fa inna fihi sab'atu ashfiya yusta'tu bihi min al-adhara wa yaladu bihi min dhati jamb. Hadithi hii inapatikana katika Bukhari na Muslim, ambayo kama anasimulia Umm Qais binti Mahsan asema kwamba amemsikia mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake akisema kuwa alaikum bihadha al-ud al-hindi, ni juu yenu au ni bora mkatumia dawa hii ya ud al-hindi ambayo kwamba ndio Qistu al-Hindi, kwa sababu fa inna fihi sabatu ashfiya, kwa sababu ndani yake kuna ponyo saba. Katika Qistu al-Hindi au ud al-Hindi ndani kuna ponyo saba. Yusta'tu bihi ni kwamba katika tiba ya kwanza ya hiyo Qistu al-Hindi, yusta'tu bihi min al-adhara, mtu anapata kuinusa kwa maradhi au maumivu ya pua. Katika mfumo wa kupumua inaanzia kwenye pua, koo mpaka mapafu. Kwa hivyo yusta'tu bihi ni kwamba unanusa mara kwa mara, yani ku inhale au sniffing mara kwa mara, inaweza kufungua pua ambayo kama imefunga, na kama kuna any infection katika pua vile vile katika kunusa ukitumia Qistu al-Hindi inaweza kaondoka. Wailadu bihi, na hapa Kiarabu ukisema wailadu bihi min dhat jamb ni kwamba unaweza kuchukua ile Qistu al-Hindi unaweka ndani ya mdomo kwenye pembeni kwenye mashavu kama vile mtu anafanya ugoro. Ukifanya hivyo kwa kumumunya ni kwamba baadaye utaweza kumeza. Na wepesi wa kutumia dawa hiyo ni kuweza kuweka katika mdomo. An Umm Qais binti Mahsan annaha qalat sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul alaykum bihadha al-ud al-hindi, ni juu yenu kutumia Ni dawa hii ya Ud al-Hindi, yani kwa Kiswahili inaitwa koto au Qist al-Hindi. Fa inna fihi sabatu ashya, ndani yake kuna ponyo saba. Yustathu bihi, unaweza kunusa hiyo Qist al-Hindi. Min al-adhara, kutibu matatizo ya kwenye pua. Kama wakati huu kuna hofu ya maradhi mengi ya pua, kwa mfano watu wanavaa mask, kwa sababu ile mask ukivaa inaweza kuzuia maambukizi ya virusi vya corona. Ukiweza kunusa mara kwa mara hiyo Qist al-Hindi inaweza kuondosha vile virusi katika pua. Wailadu bihi min al-adhara min dhati jamb, na kwamba ukiwa katika mdomo inaweza kuondosha matatizo inayopatikana katika mfumo wa kupumua ambao kama ni mapafu. Kwa hivyo kwa ufupi, ile respiratory disorder yote inapatikana katika mapafu, katika pua, inaweza kutibiwa na Qist al-Hindi. Ukienda popote hospitalini utapata kwamba katika mlango kwa mfano ameandika optician, maana yake huyo ni dokta wa macho peke yake. Mwingine utapata kwamba ameandika pale gynecologist, maana yake ni dokta wanawake peke yake. Lakini kuna mlango ameandika ENT, maana yake ni ear, nose and throat, maana yake ni dokta special wa sikio, pua na koo na mfumo wote wa kupumua. Ikiwa mtu ataweza kutumia Qist al-Hindi, inaweza kutibu matatizo yote hayo ya mfumo wa kupumua, kuanzia kwenye pua, kuanzia kwenye yani hadi kwenye koo mpaka kwenye mapafu. Kwa hivyo hadithi hii ukiitafuta inapatikana katika Sahih al-Bukhari na Muslim. Qist al-Hindi katika majaribio ya utafiti wa kisayansi kitiba imeonekana kwamba inatibu maradhi ya mfumo wa kupumua ikiwemo matatizo ya kikohozi, matatizo ya pumu, matatizo ya mtu kuweza kushindwa kupumua vizuri, ambapo kwa wakati huu kuna hatari ya maradhi ya corona inashambulia mfumo wa kupumua na kuweza kugandisha damu isitembee vizuri, mtu asipate oksijeni vizuri. Unapata hapo mtu anaambiwa kwamba avae, akienda hospitalini anaweza kuwekwa oxygen kwa sababu tena anashindwa kupumua vizuri kwa sababu ya virusi vya corona. Lakini wengi waliotumia dawa hii ya Qist al-Hindi, hayo matatizo yote yameondoka, ambayo kwamba ni matatizo ya kubana kwa kifua, matatizo ya pumu, mafua, kikohozi na dalili zote za corona. Tukienda katika utafiti wa Qist al-Hindi, tumeweza kutengeneza katika mifumo mbalimbali. Qist al-Hindi ukiangalia hapa ni katika mfumo wa powder. Yaani tunachukua ile uda al-Hindi yenyewe tunaisaga na kwa unga, inakuwa kwenye kopo kama hii. Nafikiri Qist al-Hindi katika mfumo kama huu wa kopo ni maarufu kwa watu wengi, ni kwamba unachukua hiyo Qist al-Hindi, kijiko kimoja ya Qist al-Hindi, alafu ukishafanya hivyo unachukua yani unga Qist al-Hindi unaweka ndani ya kikombe cha maji ya moto. Kikombe unaweka maji ya moto yachemka. Baada ya kuweka maji ya moto yachemka, wachukua Qist al-Hindi ujazo wa kijiko chai kidogo kama hiki, unaweka, unakoroga, ikishapoa unakunywa yote. Ikiwa mtu ana maambukizi ya corona, inabidi atumie dozi kamili, maana yake anakunywa mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Lakini ikiwa mtu hana ugonjwa wa corona anatumia kama tiba, basi anaweza kanywa mara moja tu kwa siku. Kwa mfano kama ni jioni, kila siku jioni anaweza kunywa kikombe kimoja ya dawa hii ya Qist al-Hindi, inakuwa ni kama kinga. Lakini kama mtu tayari ashapima ikaonekana na ugonjwa huu wa maradhi hayo ya corona ama maradhi mengine, basi anywe kama dozi kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Lakini tutambue kwamba mtazamaji, Qist al-Hindi ina harufu kidogo ambayo kama sio nzuri, kwamba kama hajazoea, na ladha yake kwa umbali ni chungu. Kwa hivyo tuliofanya sisi tumefanya wepesi kwa mtu ambaye kama atahisi ile harufu hajaipenda ama ile ladha yake ni chungu, tumechukua na kutengeneza katika mfumo wa vidonge asili. Hapa ukiangalia hii hapa ni Qistul Hindi, lakini katika mfumo wa vidonge ambayo kwamba tukichukua hapa tukiangalia hiyo ni Qistu al-Hindi. Qistul Hindi tunaifanya wenyewe hapa hapa kiasili. Maana ukiona hii usifikiri kwamba ni dawa za kemikali za hospitalini, ni dawa kiasili ambayo kwamba labda ni kuonyeshe namna tunavyofanya. Ukiangalia kama hii hapa ni empty capsules, kwa maana vifungashio vya dawa ya asili ambayo kwamba inatokana na vegetables. Vegetables ni katika mimea. Kwa hivyo kuna aina ya vifungashio ni capsules kutengenezwa kutoka na mifupa na nyingine vegetables. Hii hapa ni vegetables na inayuka haraka. Tunaofanya kwa mfano, unaweza kuchukua Qistul Hindi kidogo, maana vizuri nikafanyia katika mfano. Unachukua Qistul Hindi kidogo kama hivi, alafu hii hapa ni empty capsules. Wachukua Qistul Hindi alafu unaingiza, unajaza. Ikishajaa namna hivyo, hii ni kifuniko ya chini, unachukua ya juu kama hii, alafu unafunga. Ukishafunga hivi ni kwamba inakuwa ni kidonge cha Qistul Hindi ambayo kwamba ni asili, haina kemikali hata kidogo. Qistul Hindi yenyewe asili yake inakuwa ni chungu na harufu yake pendezi, na mtu ambaye kwamba hawezi akimeza kidonge kama hiki itakuwa hapati ile harufu wala kupata ule uchungu. Kwa hivyo tuopima ni kwamba unameza kama hii hapa 2 asubuhi, 2 mchana, 2 usiku, ikiwa mtu ana maradhi. Lakini kama ni kinga, basi waweza kameza labda moja asubuhi na moja jioni, au 2 peke yake asubuhi au jioni. Kwa hivyo mfumo wa kwanza wa kutengeneza Qistul Hindi kwa mtu ambaye kwamba hawezi kutumia ambayo kama ni asili, basi tunafanya katika mfumo wa vidonge ambao kama tunafanya packing katika kopo kama hii, na ndani kuna vidonge 90, yani 100 kasoro 10. Ni rahisi kutumia, mtu anaweza kutembea naye kwenye gari au kwenye mfuko au popote pale, au akisafiri kwenye begi lake, anameza 2 asubuhi, 2 mchana, 2 usiku. Na mfumo mwingine wepesi ya kutumia Qistul Hindi ni kwamba tutachukua Qistul Hindi katika mfumo, tutachukua asali na Qistul Hindi tutachanganya pamoja. Katika vitabu wametaja kwamba asali pia inaipa nguvu Qistul Hindi katika matumizi. Ile asali inakata ule uchungu wa ile Qistul Hindi. Na hapa kwa mfano pata kama hapa ni kikombe, wachukua kikombe kama hiki, unaweka maji ya moto. Baada ya kuweka maji ya moto, unaweka Qistul Hindi kijiko cha chai kimoja. Baada ya hapo, wachukua asali ambapo kama hapa ni asali, wachukua asali kama vijiko viwili, unaweka, unakoroga. Ile asali inaleta utamu na kuonyesha ule uchungu wa Qistul Hindi ambayo kama hata mtoto mdogo anaweza kutumia. Na vile vile katika vitabu imetajwa kwamba Qistul Hindi inaweza ikaondosha matatizo ya sihiri ikiwa mtu na sihiri. Kwa hiyo wengine wanalalamika kwamba ametumia Qistul Hindi kisha katapika au kuharisha, itakuwa mtu kama huyu labda alikuwa na matatizo. Katika mfumo mwingine wa kutumia Qistul Hindi, tumechukua ile Qistul Hindi yenyewe tukaweka katika chupa kama hii, alafu tukaweka ndani baadhi ya madawa ambayo kama madawa hayo yanasaidia kufungua pua na mfumo mzima kupumua, ambayo kwamba unanusa tu, ile unaponusa ni kwamba inafungua pua na yani mfumo mzima kupumua, mtu anaweza kupumua vizuri, kwa sababu magonjwa haya yanaathiri sana mfumo wa kuweza kupumua. Kwa hivyo njia kama hizi ni nyepesi. Njia nyingine ya kufanya mtu pua kufunguka ni kuchukua, yani kwa mfano kama ni vijiko viwili vya mafuta ya zaituni, alafu unachukua Qistul Hindi Kama vile mfano nusu kijiko chai, alafu unakoroga, kisha koroga, unaweza kuchukua kichupa kidogo utakuwa ni kwenye pua, ambayo kwamba hayo mafuta yani zeituni na Qistul Hindi inaweza kuondosha matatizo ya kuweza kupumua vizuri. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, unapata kwamba Qistul Hindi ni dawa nzuri ya kutibu matatizo ya mfumo wa kupumua na ni katika madawa za kisuna kwa sababu imetajwa kwenye hadithi. Nafikiri wengi wetu tumepata kusikia clips nyingi kutoka nchi kama vile Oman na Yaman kwamba wametumia Qistul Hindi kutibia ugonjwa wa corona, na sisi baada ya kupata hayo maelezo ndio tukaona kwamba tuelimishe watu wengi ambao kwamba hawaelewi namna kutumia na vile vile haelewi hiyo Qistul Hindi. Wengine wanapotosha watu, waenda madukani wanachukua udi karaha, hiyo sio Qistul Hindi. Na wengine wakienda madukani labda unapewa kitu ambacho kwamba sicho iliyokusudiwa hapo. Kwa hivyo Qistul Hindi kwa ufupi katika matumizi ni kuchukua kijiko chai kimoja, unaweka kwenye kikombe cha maji ya moto, unakoroga, ikishapoa unakunywa mara moja kwa siku kama ni kinga, na kama ni tiba unakunywa mara tatu. Ndugu mtazamaji, dalili zifuatazo ndio ni katika moja ya dalili za matatizo ya mfumo wa kupumua na hasa hasa ugonjwa huu wa corona ambao kwamba imeweza kutibiwa kutumia Qistul Hindi. Qistul Hindi madaktari wengi kule Oman wametumia na ikafaulu katika maradhi ya corona, na baadhi ya matabibu hapa Tanzania vile vile wameweza kutumia na kuweza kuangalia kwamba ni kweli inaweza kutibu maradhi hayo corona. Katika dalili ambayo kwamba mtu wa corona anapata ni mwili kuweza kuchoka, yani mtu mwili unachoka, alafu kupata maumivu ya mwili mzima pamoja na viungo, na vile vile mtu kuweza kuumwa na kichwa na kupata kizunguzungu mara kwa mara. Hizo ni katika dalili za maradhi ya corona. Vile vile mtu kuweza kukosa hamu ya kula, unaweza kuletewa chakula kizuri lakini mtu akaweza kushinda kula. Alafu vile vile kukosa ile hisia ya kuweza kupata harufu. Mtu akipatwa na ugonjwa huu wa corona ni kwamba anakosa ile hisia ya kuweza kupata harufu nzuri. Yaani mtu mbele yake unaweza kumletea kitu kenye kunukia vizuri ikawa ile hisia hamna. Alafu katika moja dalili ya maradhi haya ya corona ni mtu kupata homa kali na kikohozi cha mara kwa mara na kuweza kukosa pumzi. Kule kukosa pumzi inampelekea mtu vile vile kuweza kuwekewa oxygen ya lazima ambayo kama anavishwa kwenye mdomo, inafunika mdomo na pua. Na vile vile mtu akipata ugonjwa kama huu wa corona anaweza kupatwa kubanwa na kifua, alafu anakuwa na makohozi ya njano ambayo kama ni mazito na kushindwa kupumua, na vile vile mapafu kujaa maji, yani pneumonia. Dalili kama hizi ni dalili ambazo kwamba mtu aliyepatwa na ugonjwa wa corona na mfumo wa kupumua anaweza kuyapata. Kwa hivyo kwa ufupi, ndugu zangu wasikilizaji, nimeona kwamba niwaletee elimu kuhusu Qistu al-Hindi ambayo kwamba ni katika suna zilizosahaulika. Watu wengi wanasema tiba za kisuna, lakini kwa mfano mtu anakutajia dawa ya mjafari au kwa mfano marubaini. Mjafari, marubaini, madawa nyingine, madawa za kiasili, lakini sio dawa ya kisuna. Kisuna lazima utaje aya ama hadithi. Qistul Hindi ni katika madawa za kisuna ambayo kama imesahaulika na matumizi yake imetajwa kwenye vitabu, na mtu akitaka anaweza kwenda kwenye vitabu akaangalia katika vitabu atapata Qistul Hindi. Katika hadithi inaitwa Ud al-Hindi, ndio Qistul Hindi ambayo kama sisi tunasema Kiingereza ni Indian Costus. Na kuna aina mbili ya Qistul Hindi, kuna Qistul Bahari na kuna Qistul Hindi. Qistul Bahari nafikiri ni kwamba inamea pembezoni mwa bahari, na Qistul Hindi ni kwamba asili yake inapatikana katika nchi za India, ndio ikaitwa Qistu al-Hindi. Ni dawa katika dawa za kisuna ambayo kwamba ametufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ndugu yenu Dr. Abdulkarim Mambo Saleh. Wa bihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.